Zima. Abdul kaleta kontena la silaha. Kontena lilivyofika Tanzania likashikiliwa pale bandarini, kila mtu anaogopa kuli release. Mnaambiwa sio silaha za kawaida, silaha za kutisha. Wakaambiwa pale kuja kutoa hili kontena haliwezi kutoka hapa, lazima lije kutolewa na either vitengo viwili, yani kati ya hivi vitengo viwili, either usalama waje, usalama taifa ndio waje kutoa hili kontena hapa, ama jeshi ndio lije kutoa hizi silaha, maana hizi ni silaha za kijeshi. Hivyo ndio vitengo viwili tu vinaweza kuja kutoa hizi silaha hapa. Naona amehangaika pale, amehangaika sana, kila mtu anaogopa. Wakaambiwa hapana, lazima hivi vitengo, yani mmoja kati ya hivi vitengo viwili ndio waje kutoa hapa. Sasa ikawaje? Kule bandarini akatafutwa mkuu wa majeshi Tanzania, Mabeo. Mabeo akaenda akakagua ile kontena, akakataa, akasema siwezi kuauthorize hiki kitu, siwezi, sijui silaha zinaenda wapi, siwezi kuauthorize maana sijui zinaenda wapi. Mabeo alivyokataa, Abdul akaongea na mkuu wa usalama wa taifa
I know, that was us not going in to get popcorn.
Mombo, right, jina lake Mombo, ndio aka sign off ile container bandarini la silaha, kali sign off. Kwa hiyo kuna container zima la silaha limeingia nchini, analo Abdul na task force yake aliyopewa. Hapa anavyowaambia, container zima la silaha analo Abdul na task force yake.
Sasa kama mtu anakufa katika nchi yako, serikali haina habari, lami mimi inanisaidia nini? Hivyo lami inanisaidia nini? Eh? Ndege mimi inanisaidia nini? Mtu namuua na ndege inakuja kwa sababu ya nani? Mtu. Mtu anauliwa, serikali haina habari. Halafu mimi nikae niwe CCM mimi? Serikali ambayo watu wanauliwa wao hawana habari, niwe CCM mimi?